Mwaka unaokuja, mwaka wa fedha, baada ya serikali kuingia madarakani, sababu itaundwa serikali mpya, mabaraza ya madiwani wapya na kila kitu kitakuwa kipya, wakuu wa mikoa huenda wakawa wapya, na mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye anasema mwajiri wake anaweza na yeye akaamua vinginevyo, lakini mheshimiwa ataendelea kuwepo nadhani, mheshimiwa Mwenyezi Mungu na akusimamie. Kwa hiyo tukishaunda haya mabaraza, nimeona kuna gepu fulani ya kutoelewa vizuri jinsi ya kushughulikia taarifa za CAG hasa katika mabaraza ya madiwani. Kwenye bunge nimefanya mafunzo mengi sana kuwasaidia wabunge, waheshimiwa wabunge kuelewa jinsi ya kuhoji, sababu hawa wataalamu wanatakiwa wahojiwe vizuri, jinsi ya kuwahoji na jinsi ya kushughulikia na kuelewa ukaguzi unafanyikaje mpaka ripoti inakuja kutoka. Kwa hiyo kwa upande wa wabunge nimefanya mafunzo mengi sana. Mwaka ujao nitaanza kufanya mafunzo hayo hayo kwa waheshimiwa madiwani, na nitaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, mkirejea basi tutakutana katika mafunzo, tutakutana na mimi katika mafunzo au watu wangu katika mafunzo, ili muweze tuanze vizuri mpaka ndani ya miaka 5, mkifika mwaka wa pili au wa tatu mnakuwa mmeshaiva vizuri na kuweza kuhoji vizuri, ili tuweze kusimamia rasilimali za nchi, rasilimali za sisi wakazi wa Kinondoni, ili ziweze kutumika vizuri kutuletea maendeleo, kujenga barabara, kuweka miundombinu ya maji taka na kila kitu. Mna dhima kubwa sana waheshimiwa madiwani ya kusimamia rasilimali hizi za wananchi. Kwa hiyo tutasaidiana ili tuweze kuona tunasimamiaje. Ninavyohoji muone na nyinyi mtahoji vipi na kusimamia namna gani ili mapendekezo ya CAG yaweze kutekelezwa. Nimalizie tu kwa kusema niungane na wenzangu Dr. Nguvila kusema kwamba hiki ni kikao cha mwisho kwenu waheshimiwa madiwani, na sisi kama watendaji, mimi kama CAG nawatakia kila la heri kwa hayo mnayoendea kwa maana ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu ikimpendeza na ikiwapendeza na wajumbe kama alivyosema, na ikitupendeza sisi wapiga kura, basi muweze kurudi tuungane tena. Mheshimiwa Meya, kama mlivyosema, amesema mtunza hazina hapa, amesema kama ametusema vizuri, kwanza kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024 Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ilipata hati inayoridhisha, hati safi. Kwa hasibu tunasema ni unqualified opinion, ambayo ni neno gumu kidogo kwa Kiingereza, kwa sababu Waingereza huwa wanasema qualified ndio kitu kizuri, lakini the opposite is true tukija kwenye uhasibu kwamba unqualified ni hati ambayo ni safi. Sasa wakati mwingine wazungu wanachanganyikiwa kidogo, hata wazungu wenyewe ambao lakini hawajasoma uhasibu, ukimwambia unqualified anasema what is unqualified? Unqualified is clean opinion, ni hati safi au hati sio na shaka. Kwa hiyo ni hati safi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hiyo. Hati hii hutolewa kwa kuzingatia matakwa ya kanuni mbalimbali na standard mbalimbali, ikiwepo ni standard za IPSAS kutengeneza vitabu vya hesabu kulingana na standard za kimataifa, na Tanzania tumeamua kufuata standard ya IPSAS za accrual ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo tunahakikisha na sisi wakati wa ukaguzi tunatumia standard zetu za kiukaguzi za ISI kuhakikisha kwamba tunakagua kujua kwamba hizi hesabu zimetengenezwa vizuri. Kwa hiyo tulivyokagua tukakuta hesabu zimetengenezwa vizuri, basi tukatoa hati safi ambayo huwa naona mnakuwa nayo hapo, imesainiwa kwa mkono wangu, na taarifa zote za hati lazima nisaini mwenyewe. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba. Lakini ndugu zangu, ingawa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imekuwa na mwenendo mzuri kama alivyosema miaka yote minne, na mimi siwezi kusaini hati mbaya kwa manispaa ya Kinondoni tangia nimeingia ni mwaka wa 5 sasa, naenda wa 6. Sijawahi kusaini hati ambayo ni mbaya au hati yenye mashaka. Siku zote nimekuwa nikisaini hati safi. Kwa hiyo niwapongeze, huu ni mwendelezo wa hizo hati. Lakini bado halmashauri imekuwa ikipata hoja nyingi za kikaguzi ambazo nyingine zimekuwa zikijirudia mwaka hadi mwaka, hali inayoashiria kuwa bado jitihada za makusudi zinatakiwa kuongeza hatua mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hoja hizo zinatekelezwa kikamilifu.
Na zisijirudie, kwa sababu hatari yake ni kwamba zikiendelea kujirudia, kuna siku mtapata hati ambayo ni mbaya. Ni dalili kwamba tunakwenda tunaweza kupata hati mbaya. Mheshimiwa Songoro, unamaliza kipindi chako cha miaka 5, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda unaweza mitano tena unaweza karudi, lakini umeondoka vizuri ukiwa huna hati mbaya. Lakini sasa tusiende huko mwaka ujao tukakutana na hati mbaya. Nadhani hatutegemea, hatutaki hayo. Mathalan hadi kufikia tarehe 16 Juni, yani mwaka huu, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ilikuwa na jumla ya hoja 8 za miaka ya nyuma kabla 2023 2024 ambazo bado hazijatekelezwa kikamilifu. Aidha, jumla ya hoja 33 za mwaka 23 23 24 2023 2024 ambazo bado hazijatekelezwa kikamilifu zipo 8, zipo 33 ambazo ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo wito wangu ni muhakikishe kwamba kwanza, amesema ni kuzuia hoja. Muhimu zaidi ni kuweka mifumo ya udhibiti wa ndani kuzuia hoja, na hoja ikitokea basi tutekeleze mapendekezo ya CAG ili iweze kufungwa. Kuna wakati watu wanakuwa hawaelewi ukaguzi unafanyikaje. Tukishatoa hoja, sio kwamba kuna nafasi tena ya kusema kwamba mkurugenzi atakuja atasema hii ilikuwepo na sasa ifutwe. Hapana, tunachotaka mkurugenzi atakuja atasema nimetekelezaje. Tunataka hatua za utekelezaji. Kuna wakati mnasikiaga kwamba hizi hoja zimetolewa lakini bado kuna majibu yataletwa, CAG atazifuta. CAG atafuta hoja kwa jibu la utekelezaji, na sio kwamba wakati anakagua hakupewa, yani wakati anakagua kuna majibu yalikuwepo lakini hakuyapata. Hiyo si kweli. Tunakaa miezi mitatu, mkurugenzi, tunakaa miezi mitatu, sisemi wewe, nasema kwa wote, tunakaa miezi mitatu mpaka minne hapa, kama tunakuwa tunaongea na wakaguliwa, tunaomba uthibitisho, kuna hoja tunatoa, tunajibizana, mpaka nikiandika ripoti naenda kusoma kwa Mheshimiwa Rais, inakuwa kwamba hatujapata vielelezo vya kwamba hicho kielelezo kipo na tusiandike hoja. Tunaandika hoja baada ya kukosa vielelezo. Na sasa hoja ile tukishaiandika tunasema tunaomba tuone utatekelezaje hii hoja, na wala sio kwamba majibu ambayo sio utekelezaji, ni majibu ambayo tunayapata pale, tunataka baada ya kuwa tumetoa hoja, ni majibu ya utekelezaji, kwa sababu tumekaa miezi yote hiyo hatujapata majibu, ndio maana tukaandika. Huandiki kitu ambacho kina majibu pale pale. Majibu ina maana hayakuwepo. Hilo naomba lieleweke vizuri. Lakini Mheshimiwa Meya, niliseme hilo, lakini pia niseme pia kwamba mwaka unaokuja, mwaka wa fedha, baada ya serikali kuingia madarakani, sababu itaundwa serikali mpya, mabaraza ya madiwani wapya na kila kitu kitakuwa kipya, wakuu wa mikoa huenda wakawa wapya, na mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye anasema mwajiri wake anaweza na yeye akaamua vinginevyo, lakini mheshimiwa ataendelea kuwepo nadhani, mheshimiwa Mwenyezi Mungu na akusimamie. Kwa hiyo tukishaunda haya mabaraza, nimeona kuna gap fulani ya kutoelewa vizuri jinsi ya kushughulikia taarifa za CAG hasa katika mabaraza ya madiwani. Kwenye bunge nimefanya mafunzo mengi sana kuwasaidia wabunge, waheshimiwa wabunge kuelewa jinsi ya kuhoji, sababu hawa wataalamu wanatakiwa wahojiwe vizuri, jinsi ya kuwahoji na jinsi ya kushughulikia na kuelewa ukaguzi unafanyikaje mpaka ripoti inakuja kutoka. Kwa hiyo kwa upande wa wabunge nimefanya mafunzo mengi sana. Mwaka ujao nitaanza kufanya mafunzo hayo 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 kwa waheshimiwa madiwani, na nitaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, mkirejea basi tutakutana katika mafunzo, tutakutana na mimi katika mafunzo au watu wangu katika mafunzo, ili muweze tuanze vizuri mpaka ndani ya miaka 5, mkifika mwaka wa pili au wa tatu mnakuwa mmeshaiva vizuri na kuweza kuhoji vizuri, ili tuweze kusimamia rasilimali za nchi, rasilimali za sisi wakazi wa Kinondoni ili ziweze kutumika vizuri kutuletea maendeleo, kujenga barabara, kuweka miundombinu ya maji taka na kila kitu. Mna dhima kubwa sana waheshimiwa madiwani ya kusimamia rasilimali hizi za wananchi. Kwa hiyo tutasaidiana ili tuweze kuona tunasimamiaje. Ninavyohoji muone na nyinyi mtahoji vipi na kusimamia namna gani ili mapendekezo ya CAG yaweze kutekelezwa. Nimalizie tu kwa kusema niungane na wenzangu Dr. Nguvila kusema kwamba hiki ni kikao cha mwisho kwenu waheshimiwa madiwani. Na sisi kama watendaji, mimi kama CAG nawatakia kila la heri kwa hayo mnayoendea kwa maana ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu ikimpendeza na ikiwapendeza na wajumbe kama alivyosema, na ikitupendeza sisi wapiga kura, basi muweze kurudi tuungane tena tuendelee